Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Leo nimepata fursa na hii itakuwa ni mali ya pili au mali ya tatu toka tukio hili la kudondoka kwa ghorofa limetokea hapa jijini Dar es Salaam, nami nimekuja hii nadhani itakuwa ni siku yangu ya tatu mpaka ya nne, na tumefika. Wallahi, Mwenyezi Mungu awape subira wale waliopoteza ndugu zao, lakini pia Mwenyezi Mungu awape subira wale wafanyabiashara na waliopoteza mali zao, lakini pia Mwenyezi Mungu awafanzie nur na awafanzie sala ndugu zetu ambao tayari wametangulia mbele za haki, na wale waliokuwa ni wagonjwa wako mahospitalini, Mwenyezi Mungu awape shifaa akawaponye kwa baraka zake na utukufu wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Allah hashindi. Wallahi, hili ni tukio ambalo tunabidi tuchukue mazingatio. Mauti yanakuja ghafla, na popote pale ulipo, popote pale unapokuwa, mauti yanaweza kukufika. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni tukio ambalo masheikh washakushaelezea, ni tukio ambalo halielezeki, ni tukio ambalo halielezeki, ni tukio ambalo lina yani kubwa. Kila nikitafuta namna ya kuweza kulisema, kutafuta pale pa kusema sipaoni. Wallahi, ni tukio ambalo lazima tuchukue mazingatio, na tukio hili lisiwe ni sababu sasa ya kutugawa, ya kuanza sasa kumtafuta nani nani nani. Tukio ambalo litakayotufanya tusiseme. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kila la kheri. Nachokuombeni ndugu zangu, tuendelee kuombea sana dua. Hawa ndugu zetu wanahitaji dua, hawa wanaendelea kuwa ni sababu ya kuwaokoa ndugu zetu, na wao wanahitaji dua. Mimi leo nimefika sehemu husika, wallahi mpaka machozi yalikuwa yananitoka, sababu hali ya pale si nzuri, na jitihada zinaendelea, na Mwenyezi Mungu amjalie sana rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa ni kimbilio, ambaye amekuwa ni msaada mkubwa sana juu ya tukio hili ambalo limetokea hili la ghorofa, na viongozi wote wa serikali, taasisi mbalimbali, na wale ambao wanajitolea mali zao, nguvu zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuungamanisha, aendelee kutufanyia sala wa Tanzania sisi sote, sababu Mwenyezi Mungu tunapomtegemea yeye hakuna linaloshindikana kwake. Tunapomtanguliza Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana kwake biaunillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe ndugu zangu Tanzania, tuombee sana uchaguzi wetu uende salama, amani tuliyokuwa nayo tusije tukaipoteza ndani ya siku moja, tukaja kuitafuta ndani ya miaka 100 na tusipate. Kwa uchaguzi uko mbele yetu, tukapiga kula, tutakapofika time ya kupiga kula siku, twende tukawachague viongozi wale ambao viongozi hao tutakuwa tunawaridhia na kuwakubali. Ukikaa nyumbani bila kumchagua kiongozi, ala utakuwa hujajitendea haki na utakuwa umejidhulumu. Kwa hiyo kamchague kiongozi yule unayemhitaji wa serikali za mitaa, na Mwenyezi Mungu atatufanyia sali biaunillah subhanahu wa subhanahu.
Hapo Sheikh Sharifu, labda tukirudi sasa katika msingi wetu, tukio kama hili ambalo lilotokea siku za hivi karibuni, unatoa neno gani ama ni kitu gani hasa cha kuwasihi hasa kwa vijana ambao walokengeuka kwa namna moja ama nyingine?
Vijana wenzangu na baba zangu, kaka zangu, my brothers and my sisters, hii maut, almauti haq tatafaraka min alasbab, mauti ni haki, ila tunatofautiana katika kufa. Huyu anakufa kwa lile na huyu anakufa kwa lile na huyu anakufa kwa lile na huyu anakufa kwa lile. Kwa hiyo ni waombe, mauti ni sababu. Mauti na mauti yanakuja ghafla. Kwa hiyo popote pale tutakapokuwa, mauti yatakufikia, uwe ni mzima, uwe waumwa, yani whatever, yani hali yoyote. Cha msingi ni nini? Ni taa ya kumtii Allah, ni kukubali kujifungamanisha na sheria zake Allah, na kuwa tayari sasa na ukatazika na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kuhurumiana, tusiishi kibif beef, yani tusiwe na beef. Mauti unaondoka una beef na mtu nani? Life is too short. Wallahi mauti haya, yani kuna watu walilala hawakuamka, kuna watu walikwenda pahala hawakurudi. Kwa hiyo turejeni kwa Allah, turejeni kwa Allah ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, turejee kwa Allah. Maisha yamekuwa ni mafupi sana. Wewe tazama Ramadhani ya mwaka huu tunakusudia biaunillah 2025 tunakwenda kufunga mwezi wa pili, hiyo sijui tarehe za mwanzoni mwishoni. Tizama mabibi zetu, mababu zetu wakupata kufunga hivi.
Kwa hiyo maisha yanazidi kwenda mbio. Kwa hiyo ujana wako usikufanye kwamba wewe unateki busy na mipira. Ujana wako usikuteki kwamba wewe sasa una mukhalifu Allah, una muasi Allah. Tushikamane, tupendane, tujitolee vijana katika huduma kama hizi, katika majanga kama haya, tuonekane pasina kubaguana dini zetu, rangi zetu, kabila zetu, tushikamane. Tutakaposhikamana, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kututilia wepesi tutakapokuwa tunaombea na kheri. Hii ni kazi hii ambayo wanafanya maaskari, wanafanya ni wanajeshi, vikosi mbalimbali hawa pia na wao, sisi ambao mali hatukuweza kutoa, hatukuweza kuja kuokoa, unaona bwana, basi hata dua tushinde kweli kuombea, basi tuombee inshallah. Allah jalla fi'ala atatufanyia sahala biaunillah subhanahu wa ta'ala.
Shukran sana.
Asante.